Kwa majina naitwa Mwalimu Lumbi Joseph Shani, ni mwakilishi wa walimu wenye ulemavu Tanzania kwenye Chama cha Walimu Tanzania. Tunashukuru kwa uongozi wa Simba na Mo Foundation kwa kutuletea vifaa vya michezo kwa wanafunzi wenye ulemavu. Sisi kwenye Chama cha Walimu Tanzania tunatambua mchango mkubwa unaoletwa na walimu wenye ulemavu. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba hata wanafunzi wenye ulemavu lazima tuwatie moyo ili na wao waendelee kusoma, kesho na kesho kutwa wawe viongozi wa baadaye. Lakini kwa suala la michezo tunawahimiza wanafunzi wetu kucheza kwa sababu michezo ni afya. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Walimu Tanzania tunawashukuru sana uongozi wa Simba na Mo Foundation kwa kujali na kuthamini kundi hili la wanafunzi wenye ulemavu, kwamba na wao wanapaswa waburudike kama binadamu wengine, wafanye michezo na wapate afya kwa kupitia michezo kama binadamu wengine. Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini isiwe mwisho katika haya, kwa sababu bado tuna mahitaji mengi sisi kama walimu wenye ulemavu, lakini pia hata wanafunzi wetu wenye ulemavu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kuleta maombi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, msisite kushika mkono sisi watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu unapofanya hivyo unamjali mtu mwenye ulemavu, kwa sababu na yeye aweze kuchangamana na watu wengine na kuto kuonyesha tofauti yoyote kwamba ana shida ya ulemavu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kutushika mkono, muendelee kujumuika nasi, na sisi tunawapenda sana, tunawathamini sana kama ambavyo mmetuthamini na mmewathamini wanafunzi wetu, kwa sababu nyumba yenye mwanafunzi au mtoto mwenye ulemavu si zote, lakini wale ambao wanakuwa na wenye ulemavu ni lazima tuwashike mkono, kuwahamasisha na kuwawezesha kuweza kufikia malengo yao. Kesho na kesho kutwa tunahitaji kuwa na viongozi wenye ulemavu ambao wamesoma sana. Maana hata sisi tunavyozungumza hapa, mimi ni mwalimu mwenye ulemavu na mkuu wangu wa idara Bwana Bundala naye ni mwalimu mwenye ulemavu, na sisi tumepita tukiwa wanafunzi wenye ulemavu, tulishikwa mikono na watu mbalimbali mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunaendelea kuwashika mkono wanafunzi wetu, wasijione ni wapweke, wasijione kwamba wananyanyapaliwa, ili waweze kufikia ndoto zao, kwa sababu ulemavu si kushindwa. Disability is not an inability. Kwa hiyo ulemavu ni kuweza, kwa sababu akili haijalemaa, lakini ni kiungo tu au baadhi ya viungo vimelemaa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufikia malengo na kwenye michezo tunacheza. Kwa hiyo tuwashukuru sana, asante.